Tena katika YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, usipite bila kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo utakometani on notification. Lakini pia moja ya stori kubwa ambayo mi binafsi na kusanua rena kutokea pa Bongo Media 1 is all about interview ambayo alifanya siku ya juzi bana meneja wa msanii Alikiba maarufu kama Aidan Charlie. Bana, unafahamu ya kwamba huyu ni meneja ambaye anapitia changamoto nyingi sana kutoka kwa mashabiki wa mtu mzima King Kiba. Kama utakumbuka miezi kadhaa iliyopita, baadhi ya mashabiki wengi wa msanii Alikiba walikuwa kiataki peji ya meneja huyu na kumtusi ile kinoma noma, na baadhi ya mashabiki wengi wakimtaka meneja huyo ikiwezekana aweze kujiuzuru, na ili tu ni baada ya kuonekana kwamba Alikiba hafanyi kolabo. Lakini this time tumeona Alikiba yuko busy na nchi za magharibi, Ronaldo bado yuko huko, lakini pia aliweka kambi kwa wiki 3 kule nchini Nigeria na baada hapo akadondoka nchini Ivory Coast. Na siku za hivi karibuni kama utakumbuka tayari kupitia akaunti za social network zinasambaa video clip ambazo zinamuonesha msanii Alikiba akiwa na mshikaji mwingine kutokea huko nchini Nigeria maarufu kama MrEaz, na tayari wameonekana wakiwa studio na wakifanya kitu. Hasa siku ya juzi kama nilivyokusanua, meneja huyo wa msanii Alikiba bana alifanya interview kupitia SMS, nikimaanisha simulizi na sauti kwa mtu mzima Frederick Bundala, ambapo alifanyiwa mahojiano meneja huyo na mtu mzima Frederick Bundala mwenyewe, na alikuwa akimuoji baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na muziki wa mtu mzima Alikiba, lakini pia ilikuwa ni kuhusiana na issue ya mtu mzima Alikiba kuposti video clip au kwenda Insta live akipiga ngoma za wasanii ambao wanapatikana kwenye record label ya WCB Wasafi ya mtu mzima Diamondplatnumz. Na baadaye meneja huyo aliweka wazi kwamba hayo ndo maisha halisi ya mtu mzima King Kiba, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akisikiliza ngoma za wasanii wote ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Kama ngoma ni kali au kama muziki ni mzuri, lazima yeye atasikiliza. Akasema kwamba kuna kauli moja ambayo mtu mzima Alikiba amekuwa akizungumza siku zote kwamba mziki mzuri ni mziki mzuri tu, hata ukiwa choni utausikiliza tu, utajificha mbele za watu kwamba usikilizi, lakini ukiwa peke yako utasikiliza ngoma hizo. Kwa hiyo hayo ndo maisha halisi ya mtu mzima King Kiba. Watu wasishangai kuona Alikiba akicheza ngoma za wasanii kutokea upande wa pili na kuhisia kwamba anatafuta kiki ama anatafuta tension. Yeye ndo maisha yake halisi ambayo kila siku ameyazoea. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na issue ya mtu mzima Alikiba sasa kuonekana akiwa na wasanii wengi kutokea huko nchini Nigeria, ambapo alimuuliza kwamba Alikiba alionekana akiwa na msanii kama Rudeboy aliyekuwa anaunda kundi la P Square. Akaulizwa ameonekana akiwa na wasanii wengine kama Mayorkun, msanii Singah na wasanii wengine kama Officialpraiz kutokea huko nchini Nigeria. Hasa meneja huyo wa mtu mzima Alikiba amefunguka kuhusiana sasa na ukubwa sasa wa mtu mzima Alikiba. Aidan kupitia mahojiano hayo ameweka wazi ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo hata yeye mwenyewe amevishangaa sana katika kipindi hichi ambacho waliweka kambi kule nchini Nigeria ni ule ukubwa ambao mtu mzima Alikiba ameupata kule nchini Nigeria. Akasema kwamba ukimzungumzia mtu mzima Alikiba nchi za magharibi anatambulika tu kwa muziki wake na sio skendo, akimaanisha kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao ukiwataja tu kitakachotokea pale utatajua kwamba amewahi kudate na huyu, amewahi kufanya skendo hii na hii na hii, lakini Alikiba unapokuwa umemtaja moja kwa moja tayari unakuwa umetaja kazi yake ya muziki, kwa sababu muziki ndio uliomtambulisha mataifa mengine na sio kiki wala skendo au drama za kuwa na wapenzi mbalimbali. Hicho ni kitu ambacho Aidan amefunguka kupitia pale Simulizi na Sauti.
Lakini pia akazungumzia ukubwa ambao Alikiba anao kule nchi za magharibi, akasema kwamba walivyowasili pale nchini Nigeria, ye mwenyewe alishangaa kuona mapokezi ambayo Alikiba ameyapata kule nchini Nigeria. Ameshangaa kuona kundi kubwa la wasanii kutokea huko nchini Nigeria wakitaka kufanya naye kazi mtu mzima Alikiba. Ni kitu ambacho hata yeye kama meneja ambaye anammeneji mtu mzima Alikiba hakutarajia kuona kitu kama kile. Lakini Olon leo ameweka wazi kwamba Alikiba ni msanii mkubwa sana na watu wasimchukulie poa sana, kwa sababu alichojionea mwenyewe ni sababu ambavyo wasanii wengi kutokea huko nchini Nigeria na nchi zingine za magharibi sasa wamepata fursa kama ya kukutana na mtu mzima Alikiba, lakini pia wengi wao wakitaka kufanya naye kazi. Lakini pia akaujiwa kwamba ni wasanii gani ambao wapo kwenye album ya mtu mzima Alikiba nje ya wale ambao wao kama Kings walishare kupitia kurasa zao za social network, ambapo Aidan Chalia ameweka wazi ya kwamba hawezi kuweka wazi kila kitu bana, kuna baadhi ya wasanii itatokea kama surprise kwenye album ya mtu mzima King Kiba, kwamba huenda kuna baadhi ya wasanii wengi mpaka this time Alikiba kama amefanya nao kazi, na bila shaka naamini kabisa huenda kwenye album mpya ya mtu mzima Alikiba inayokuja hata msanii Davido kutokea huko nchini Nigeria akawemo ndani, kwa sababu kwanza una video clip ambayo ilimuonesha Alikiba akiwa na msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya mtu mzima Davido Music Worldwide, nikimaanisha Mayorkun. Sasa inakuwaje Alikiba kutane na Mayorkun ambaye amesainiwa chini ya Davido na asikutane na mtu mzima Davido? So bila shaka huenda Davido na mtu mzima Alikiba wakawa na mahusiano mazuri, na mara kadhaa Davido amekuweka wazi ya kwamba anazimika kufanya kazi na mtu mzima King Kiba. Sasa Aidan anaweka wazi ya kwamba vitu vingi ambavyo vitakuja itakuwa kama surprise. Kikubwa tu mashabiki wakae mkao wa kula na wasimchukulie poa kabisa mtu mzima Alikiba. Alikiba ni msanii mkubwa na amepewa love ya kutosha na wasanii kutokea huko nchini Nigeria, na wasanii wengi kutokea huko nchini Nigeria wametamani kufanya naye kazi, kitu ambacho Aidan mwenyewe hakutarajia wala kutegemea. Unatazamo gani kuhusiana na ukubwa huu ambao meneja wa mtu mzima Alikiba amemzungumzia mtu mzima Alikiba kwa nchi za magharibi, tofauti na vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anavyomchukulia sasa mtu mzima King Kiba? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.